Asante, nashukuru viongozi wa serikali ya kijiji pamoja na wachungaji. Nasikitika kidogo kwamba tunaambiwa utekelezaji, sijui mlijadili na nani. Moja, serikali ya kijiji, mbona mnarukaruka hamtekelezi wajibu? Tulikuwa na swala la shule kuhusu vyoo, mmelitekeleza, halijakamilika. Tulikuwa na ushuru ambao ulisimamishwa, mkaja nyewe wenyewe kuomba, ukasimama, haujatekelezwa majukumu yake. Mnakuja kwenye jambo la maziko, mmelijadili, mnatuita wafanyabiashara, utekelezaji wa michango ni sahihi?
Asante Ndaga Fijo.
Kimoyomoyo tukagundua kwa sababu huyu mwanafamilia mmoja alikuwa mmoja wapo kwenye kamati yetu, alijua kwamba tumeanza na mchakato wa milioni 10, lakini tukasema sisi tumeshakubali, ila hatujui ukubwa wa eneo hili, ngoja hawa wakubwa wataalamu wetu wakatueleze eneo hili ni kiasi gani, ndipo tutawarudishia majibu. Tukaja na wataalamu wakapita kwenye vyombo vyao wakasema hili bwana ni ekari 1.99, yani kasoro ka pointi kamoja hivi ili ziwe ekari 2. Kwa hiyo lakini tutarudi kusema nao bila pesa, ili tuanze kushushana, lazima fedha ifanye nini? Ipatikane. Kwa hiyo ilipoundwa kamati ni pamoja na sisi wachungaji. Naomba mashaka muondoe, na mimi ni mwenyekiti ile wa kamati ile ya kutafuta eneo, maanake tukipata fedha eneo ni hili, fedha hizi hapa. Maana huo sio mchakato wa ujenzi, hauhitaji fundi, hauhitaji kitu gani, ni kukubaliana tuchukua fedha bali maisha muhimu ni nyeti, linagusa maisha yetu. Naomba tu mzidi kulikubalia. Mashaka ya fedha ondoeni, wachungaji wamelikalia vizuri. Amen.
Fanya michango ya kuchangia kupatikana kwa eneo la maziko. Yaani hilo ndilo la kwanza. Jamani, hakuna ambaye ana uwezo wa kuzikwa darini kwake, hata angejengwa ghorofa, hakuna. Ishu kubwa. Umesema heka 1.99 milioni 10 ndio ambao ulikuwa unasubiri ipatikane. Heka 1.99. Mwenyekiti, sidhani kama ungesubiri kujua heka 1.99 ni kiasi gani. Maana tukipata milioni 10 heka 1.99 utapeleka shilingi ngapi kule? Utapeleka shilingi ngapi? Hatujui. Lakini sisemi haya tumegoma kutoa. Tunatoa. Hatujui. Naomba sana pindi tutakapoweka hiyo milioni 10 mezani huko kwenye ubalozi wetu, sisi hatuwezi tukapinga. Mimi nitazikwa wapi? Si kule kule Mwaigoga. Lakini je,
Wenu ni mzuri sana, ni mzuri. Nikiupinga nitaonekana mimi niko tofauti kabisa na wenzangu. Ni mzuri, nawapongezeni sana, pamoja na kusema mmepita mlango wa nyuma, lakini bado nawapongezeni sana. Lakini sasa ningeomba meza, hususan mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu wewe ndio tuliokuchagua kwenye swala la maeneo, ndiko nako bezi mimi. Sasa hivi mmetuletea mpango wa kwenda kununua eneo la maziko sehemu yoyote, kwa sababu Mwaigoga bado haijapitishwa sehemu yoyote. Haya maeneo mwanzoni yanakuwa ni ya serikali za vijiji. Tunahangaika kuchanga changa hizi hela kupata hayo maeneo. Hofu yangu mimi baadaye, lapo kuniondoa hofu, baadaye haya maeneo haya haya tunaojikamua sisi 200 zetu mnageuza mnasema ni mali, yanakuwa ni maeneo ya mali, ni mali za Chama cha Mapinduzi, alafu tunaanza kulipia na kutetea mzozo. Mtatutoeje hofu hapo?
Halo. Halo. Naomba nimpe mwenyekiti wa kijiji ili ajibie.
Ipinda oye! Nirudie tena kuwashukuru sana wafanya biashara. Swali la ndugu yangu Mpeli liko vizuri.
Liko vizuri sana. Anachokisema Mpeli, ndugu zangu, sio uongo, ni halali. Nyinyi wenyewe mashahidi, nyinyi wenyewe mashahidi hapa tulizungumza jambo, mlisikia mambo mengi, lakini kwa sasa hivi ndugu zangu, yule mwenye shati la rangi rangi yule na kamati hii, na ndio maana tunazunguka nao, tunamilikisha eneo letu la serikali na litaandikwa eneo la kijiji la maziko, sio la Chama cha Mapinduzi. Hapana, watafute la kwao la kuzikia wananchi, ndio jibu kamili. Na kama hatutamilikisha, mje mnipopoe tena mawe hapo. Mimi niwaombe, na pia mimi sio kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi huku wote wana serikali tumepitia tu kule, kadi yetu ndio iliyotufikisha hapa, lakini sio kwamba mimi ni katibu kata, hapana. Niwaombe sana muwe na imani na hilo eneo tunalokwenda kulitafuta. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Dakika moja, dakika moja.